Mwana Hasbillion, video hii inayosambaa kwa kasi mitandaoni ikimuonesha Sallam SK pamoja na Konde Boy almaarufu jina la Harmonize imekwenda viral sana, na Harmonize kama tunavyotambua huwaga hakosei kwenye upande wa kuitafuta attention, ni noma, huwaga hachelewi kabisa. Ameichukua pia kama ilivyo, akaipost kwenye akaunti yake ya Insta story na akazungumza. Alichokizungumza sasa ndio kitu ambacho kimenisababisha mimi niweze kusogezea hii story, lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wageni. Karibuni tuweze kuwa sehemu ya Hasbillion kwa kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Usiku wa kuamkia leo, Harmonize alikuwa na show Zanzibar ambayo ilienda kwa jina la Full Moon Party. Unaambiwa ameenda na kijiji, amesepa na nyomi ya watu. Watu walikuwa ni wengi sana. Miongoni mwa watu ambao walipata time ya kuweza kufika eneo la tukio pia alikuwa ni Sallam SK, jambo ambalo bado hatujaelewa alienda kwenye show ama alikuwa na mambo yake binafsi. Sasa kitendo cha Sallam SK kuweza kuwa pale, Harmonize alimuona bwana, na kama sio kumuona maybe alidokezewa ya kwamba tunaye kiparandezi humu ndani, na baadaye nimetumia kiparandezi kama ambavyo yeye mwenyewe anamuita, na of course pia ametumia hivyo kwenye upande wa caption. Na baadaye mara baada ya Harmonize kutambua hilo, ikambidi amfuate Salamu alipo na kumkumbatia, na baadaye akaichukua hiyo video na kuiposti Insta story. Baada ya kuiposti Insta story, akaandika ujumbe maalum kwa ajili ya Sallam SK, na alichokiandika kwa upande wake, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: You know, I got special love for you. You know my brother Kipara. I got a special love for you. Akawa ameandika hivyo Konde, na mimi nikaupokea pia huo ujumbe, nikasema ni moja kati ya jumbe ambazo sina budi kuzisogeza kwa mwana Hasbillion aweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea, na nitakuwa nikiendelea kukuweka karibia na update zote ambazo nitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza mwana Hasbillion? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitaendelea kusogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7.
Wondo, wondo, wondo. Wazungusha, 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 wazungusha. Lazima wote, wote, wote. Nasema mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Mtoto wa nyumba ile. Sioni mikono. Sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu mmechoka, mna nguvu mmechoka. Mwambieni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Umewekewa damu zinaingia, bomba likafunguka na mwiza tanyanyuka. Mara daktari wa zamu akatokea, umepata fahamu na mwangalia, machozi yanakuanguka, unatamani funguka. Hey, oh, that's what you did to me. Yote tisa ila kumi, unanifurahisha kwenye tendo, unipe pesa magendo, unaridhika na nilicho nacho, vya watoto hadi macho, hata nikiwa sina twalala. Oh baby twalala. See baby, before I close my eyes, ninamuomba Mungu akulinde na kusimamie wendo pacha wangu. One more time, sing. Siku hizi vipi, mbona sikusikii tena? Sikusikii ukilia, sikusikii ukisema. Niko busy na boo, jamani, nimeshasema. Niko busy na baby na msalaba wake. One more time, sing. I love you. Na nitafika na bibi Watajuaje kama unanipenda? Siponifuata kila ninapokwenda, bila macho kuona ningekupiga denda bora uni.
Wazungusha, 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 twende twende, twende twende, twende twende. Wote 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 wote, wote wote, wote, wote. Wote, wote, wote. Wazungusha, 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 wazungusha. Lazima wote, wote, wote.
Nasema mtoto wa nyumba ile, nasema mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, mtoto wa nyumba ile. Sioni mikono, sijaona vitambaa, sijaona mikono, zungusha tuone. Mna nguvu amechoka, mna nguvu amechoka. Mwambie ni dada yenu hajanikomoa. I want to get some beautiful sexy ladies in the stage, man. I want to get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single. I'm fucking single. I'm so fucking single. Don't worry. Come here. Come here. Come on the stage. I just want to see some crazy, beautiful ladies here. No matter where you're from, come here, baby girl. Come, baby girl. Come, baby girl. Yeah, I got you. Take it easy. I want more. I want more. I want some more. I want some more. I want some more. Hey, security. Hey, hey. I'm talking to you. Make sure you don't touch nobody. Stop.
Na tulikuwa tuna ukakasi kutokana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya ambalo lilikuwa lina mashtati makubwa sana mjini Instagram, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawapo tena pamoja. Lakini sasa mimi sina majibu zaidi. H Baba yuko hapa atuthibitishie. Kwanza nataka nifahamu H Baba, penzi la Harmonize na Kajala vipi, unaona lina uhai?
Limeshakufa tayari, kimeumana na kimeumana vibaya kwa sababu wamepigana sana, walipigana sana, kapigwa ngumi yule mtoto wa watu, kapigwa ngumi yule, arudi tena. Akirudia basi ni sugu. Unajua ikifikia hatua ukiona mwanamke anabeba begi kichwani, mgongoni, anaanza kukimbia, ogopa sana hicho kitu.
Kwa sasa wewe uliyajulia wapi H Baba? Kwa sababu tunajua sasa hivi hauko pamoja na Harmonize, lakini unatuambia yule mwanamke alipigwa akakimbia na begi. Hizi taarifa umezitoa wapi sasa?
Mimi si msema kweli, msema kweli ndiye anayetoa taarifa zote.
Ndio.
Hao wengine hawapatagi hizo taarifa. Yaani taarifa za ukweli za kuhusu kinachoendelea, kuhusu popote unapotaka wewe, onana na hichi. Kwa hiyo sasa hivi penzi alipo, kimeumana, kweupe. Mwanamke akakimbia South Africa, sio kafuata nini, atajua mwanaume naye anashinda jimu, yuko na Ibra tu sasa hivi. Sasa hayo yote angeyafanya kipindi kile, anaenda na K gym na Ibra anaenda naye. Sasa leo K hayupo, Ibra ndo anaenda naye gym. Kwa hiyo unataka kuaminisha watu nini?
Sasa tuliweke sawa ili kwa kumalizia hapa. Wewe kama wewe unahisi shida ilianzia wapi? Ni kwa Kajala au kwa Harmonize?
Wote hawajatulia. Wote hawajatulia.
Kivipi yani?
Yaani wote hawajatulia, ni K hajatulia, Nyadundo hajatulia. Nyadundo tatizo lake ana tamaa, yani anapenda penda ovyo. Alafu kupenda penda ovyo kwake kunamsababishia matatizo. Kwa K hawezi kukubali. Wale wote hawajatulia kwa kifupi. Kila mmoja ana target yake. Niliwaambia kila mmoja anataka kulipiza kisasi kwa mwenzie. Kisasi mmekiona. Hakuna penzi, hakuna gym, hakuna chochote sasa hivi. Waanze kunyanyua machungwa.
Je, tutegemee labda kuna nyimbo inatoka labda, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo kidogo walifanya kitu cha namna hii.
Nyimbo atatoa, lakini nyimbo zake hazifanyi vizuri sasa hivi. Yaani mimi nishamwambia ili uimbe vizuri, omba radhi kwa wote uliowakosea.
Anza kwa Diamond, njoo kwangu nilipe hela yangu. Nenda kwa wote. Tofauti na hapo, watu watakuwa kupungia mkono wa kweli taratibu. Yaani yule sasa hivi watu wanamfanyia hivi taratibu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.